Mungu ameyaruhusu mapambazuko mahali pake siku ya leo. Nasi tumepewa hicho kibali kutoka kwa Mungu kuyaona mapambazuko haya asubuhi ya leo. Tunayo kila sababu ya kumwambia Mungu asante, maana ni asubuhi nyingine tena ambayo Mungu ametubariki tena siku ya leo. Tumwambie Mungu wetu wa mbinguni asante. Tumshukuru Mungu kwa yale yote ametenda. Kulala na kuamka yote ni neema ya Mungu. Hivyo kabla hujaanza jambo lolote siku nzima ya leo, anza kwanza kumwambia Mungu asante. Kabidhi kila kitu chako mikononi mwa Mungu. Maana Mungu anasema, kama Bwana asipolinda mji, wanaokesha wanafanya kazi ya bure. Usianze kwenda kazini wala chochote. Anza kumwambia Mungu asante. Jikabidhi mikononi mwa Mungu, kisha yeye atafanya. Ungana pamoja nami kwa imani kabisa. Tumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni asubuhi inayopendeza ambayo si kila mtu amepata kibali kuiona asubuhi ya leo. Ndege wakiwa wanafurahi angani, miti ikiwa inapepea kwa furaha. Neema ya Mungu ni kubwa mno kwenye maisha yetu, na sisi tunauona utukufu wake. Kitabu cha Zaburi ya 118 mstari wa 24, maandiko yanasema, siku hiyo ndiyo aliyoifanya Bwana, hivyo tutashangilia na kufurahi. Twende mbele za Mungu asubuhi ya leo, tukamwambie Mungu asante. Asante Bwana, maana hakuna kulinganishwa na wewe Bwana. Asante Bwana, maana hakuna aliye kama wewe Jehova. Ninakuja mbele zako e Bwana kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Heshima Bwana na shukrani nyingi na kushukuru Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwema na mwenye rehema Jehova. Wewe Bwana ni mwenye upendo usio na mwisho Elishadai. Wewe ni mwaminifu Bwana katika kila jambo Jehova. Hakuna Bwana aliye Mungu kama wewe Elishadai. Bwana, hakuna anayeweza kulinganishwa na wewe siku zote Bwana. Hakuna Bwana jina lililo kuu Bwana kuliko jina lako Jehova. Baba, nakushukuru Bwana kwa zawadi ya uhai ambayo umenipatia mjoli wako e Bwana. Asante Bwana kuniamsha salama pia siku ya leo Bwana. Baba, ninasema asante kwa pumzi ambayo ninavuta e Bwana. Nimekuona Bwana ukinitendea e Bwana makubwa kwenye maisha yangu Jehova. Hiyo damu yako ya thamani inayonena mema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama Baba, ninakuja mbele zako nikisema asante Bwana. Nimeuona Bwana mkono wako ukinitetea Bwana katikati ya mengi Jehova. Ninasema asante maana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya baraka ambazo Bwana umeendelea kunibariki mtoto wako Bwana. Asante Bwana maana nimeuona mkono wako ukinibariki Jehova. Hata pale ambapo Bwana nilikata tamaa, bado Bwana niliuona mkono wako Bwana ukinitetea Jehova. Nimeuona Bwana mkono wako ukinivusha e Bwana. Hata mahali ambapo niliona magumu kupita e Bwana. Hata mahali ambapo niliona majaribu mengi Jehova, bado Bwana nilikuona ukinivusha katikati ya majaribu na magumu Bwana. Hata pale ambapo Bwana niliona kiza mbele yangu Elishadai, niliona Bwana ukifanya nuru Elishadai. Hakuna kulinganishwa na wewe siku zote e Bwana. Sifa ni zako e Bwana, utukufu ni wako. Hakuna Bwana anayeweza kulinganishwa na wewe Jehova. Baba, hakika hakuna anayelinganishwa na wewe kabisa. Sifa ni zako e Bwana na utukufu ni wako Bwana. Baba, nakushukuru kwa upendo wako e Bwana. Umenipenda Bwana hata pale nilipokuwa sikustahili kabisa Bwana kupendwa. Umenisitiri hata pale ambapo Bwana nilikuwa sijui ya kwamba nilihitaji e Bwana kufichwa. Baba, umenibeba hata katika nyakati ambazo nilihisi sina nguvu Bwana. Nilipokuwa sina nguvu Bwana ulinishika mkono kaniinua Bwana. Nilipovunjika moyo Bwana ulinifariji Jehova. Nilipokuwa na huzuni Bwana niliona faraja yako Bwana. Umenipa tumaini pale ambapo Bwana nilikata tamaa. Ulinipa tumaini jipya e Bwana ndani ya moyo wangu Jehova.
Umenisimamisha tena Bwana mahali ambapo nilianguka Elishadai. Baba, hakika hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Niseme nini Bwana mbele zako Jehova? Nimeona Bwana ukinibariki baraka nyingi kwenye maisha yangu Bwana. Hakika ni wewe peke yako Bwana unastahili Jehova. Pokea Bwana sifa na utukufu Elishadai. Neno lako Bwana kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 aya ya 2 anatuambia kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Kwa hiyo Bwana ninakuja mbele zako Jehova. Sihitaji Bwana kusahau fadhili zako Mungu wangu. Sihitaji Bwana kusahau nilipotoka Bwana. Hakika ni wewe Bwana umenitoa mbali Elishadai. Sihitaji Bwana kusahau milango ambayo umeifungua kwenye maisha yangu Bwana. Sihitaji Bwana kusahau matendo makuu umenitendea Jehova. Hata ambapo Bwana niliona siwezi, niliona mkono wako Bwana. Hakika hakuna Mungu anayeweza kulinganishwa na wewe Jehova. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya familia yangu. Asante kwa kila mmoja uliyemweka Bwana katikati ya maisha yangu Bwana. Asante kwa wazazi na ndugu na watoto ambao umenipatia Bwana. Asante maana umewaruhusu Bwana kuwa sehemu ya maisha yangu Bwana. Baba, ninainua mikono yangu kwa imani kabisa nikisema asante Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa sababu kila mtu Bwana amekuwa zawadi kwenye maisha yangu Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Nimekuona Bwana ukinitetea Bwana hata katika changamoto nyingi Bwana. Nakushukuru pia Mungu kwa chakula ambacho umenipatia mtoto wako Bwana. Asante Bwana kwa neema yako na baraka yako Elishadai. Hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe Bwana milele na milele. Nakushukuru Bwana kwa matendo yako makuu na ya ajabu sana Bwana. Hata kwa maji ninayokunywa Bwana ninasema asante. Hata kwa mahali Bwana ninapolala ninasema asante Bwana. Hata kwa mavazi ninayovaa Bwana nasema asante Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Huenda Bwana si kila kitu ambacho nilicho nacho Jehova ninachotumia Bwana, si kwamba nilistahili kuwa nacho, bali Mungu kwa rehema zako na neema yako Bwana umenibariki leo Yehova Shama. Nifundishe Bwana kuwa mtu wa shukrani siku zote za maisha yangu Bwana. Nisiwe mtu nisiyeona Bwana matendo yako makuu kwenye maisha yangu Bwana. Baba, ninasema asante kwa ulinzi wako Bwana. Ninasema asante kunilinda mchana na usiku Bwana. Asante kunilinda ninapotoka na ninaporudi Bwana. Asante kunilinda dhidi ya hatari zote Jehova. Asante Bwana maana umenisitiri katikati ya mengi Bwana. Baba, nakushukuru maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Nakushukuru Bwana kwa rehema zako Jehova Shama. Kama si rehema zako Bwana ningekuwa wapi Bwana? Kama si huruma zako Bwana ningesimama mbele zako kwa lipi Bwana? Hakika Bwana ni huruma zako Jehova. Neno lako Bwana linatuambia katika Maombolezo 3:22 ya kwamba rehema za Bwana hazikomi, ni mpya kila siku Bwana. Asante maana rehema zako ni mpya kila siku Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu nakushukuru kwa wokovu na neema ambayo umenipatia Bwana. Asante Bwana kuniruhusu nikujue Bwana, nikupende siku zote Bwana. Asante maana Bwana umenipa kibali cha uhai na uzima tena Bwana. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko ndani yangu Bwana, anaendelea kunifariji kila leo Bwana. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye Bwana ameendelea kuwa mwalimu na kiongozi kwangu Bwana. Nakushukuru hata kwa majaribu ambayo nimepitia Bwana. Kwa sababu Bwana kupitia majaribu Bwana amenifundisha kuwa na uvumilivu Bwana. Nakushukuru Bwana kwa nyakati ambazo Jehova uliendelea kunishika na kunitetea Bwana. Asante kwa nyakati ambazo pia Bwana nilikosa majibu. Kwa sababu Bwana nimejifunza kukuamini hata pale ambapo Bwana sijaelewa. Nakushukuru kwa maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Sikushukuru tu Bwana kwa sababu ya vitu nilivyo navyo Jehova, bali nakushukuru Bwana kwa sababu sifa ni zako na shukrani ni kwako Bwana. Maana Bwana anayestahili sifa na utukufu ni wewe peke yako Bwana. Wacha nikushukuru Bwana, wacha nikusifu Bwana. Wacha nikuinue Bwana usiku wa leo Jehova. Wacha nikuinue Bwana siku nzima ya leo Elishadai. Katika jina la Yesu Kristo. Ninayakabidhi yote mikononi mwako Bwana. Ninayaachilia yote mbele zako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Bwana kwa kila ushindi ambao umenipatia Bwana. Nakushukuru Bwana kwa mambo ambayo Bwana umeendelea kunitendea Jehova. Nakushukuru kwa kazi ulionipa na biashara ulionipa Bwana. Asante pia kwa huduma ambayo umenipatia Jehova.
Asante kwa wale wote Bwana ulioniwekea karibu Jehova kunibariki. Asante maana Bwana hakika ni wewe unayetupenda majira yote Baba. Ninakushukuru Bwana kwa neema yako na baraka yako e Bwana. Hakika Bwana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Sifa ni zako e Bwana, utukufu ni wako Mungu. Hakuna Bwana anayeweza kulinganishwa na wewe Jehova. Baba, niseme nini mbele zako siku ya leo? Baba, niseme nini mbele zako Jehova? Ninakuinua Bwana kwa ajili ya siku nzima ya leo Bwana. Asante kwa ajili ya familia zetu na ndugu zetu Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya mifugo yetu na mashamba yetu Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya mishahara yetu e Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya kazi zetu na ajira zetu Bwana. Baba, ninasema asante kwa matendo yako makuu Jehova. Hakika Bwana hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe. Sifa ni zako e Bwana na utukufu ni wako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako. Asante Bwana kwa upendo wako Jehova. Hakika Bwana hakuna Mungu anayeweza kulinganishwa na wewe Bwana. Sifa ni zako e Bwana, utukufu ni wako Jehova. Baba, ninakuinua kwa ajili ya siku nzima ya leo. Baba, ninasema asante Jehova Shama. Katika jina la Yesu Kristo. Tunayaweka yote mikononi mwako hayo e Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Oh, asante Yesu.